Yes. Good evening, good afternoon, good morning everyone. Sasa hapa nataka niongelelee kwa nini hiyo gari imeenda. Because I've gone through the statement and the speeches for that lady and that guy. Hey, huu ni mwanamume mpumbavu kweli. Mwanamume ameingia kwa box kama kuku ambayo inainama hivi, mwenzake anamlalia juu. Ameingia kwa box ya mwanamke. Never joke with a woman. Okay, now let tell you now let tell the bottom of it, the reason why we jamaa, the reason why gari imeenda and how you people conducted the investigation perfectly. Even investigation you conducted it perfectly, lakini kitu ambayo ijaenda vizuri sana, you took time. You took time to arrest the guy and Dave was there but hakuwa kazi, hakuwa anafanya lolote. Dave was there but hakuwa anafanya lolote. Venye mulisaona huyu jamaa amekuja peke yake, ni jamaa ana nguvu. Dave angerudi kwa gari, angerudi kula, angalia yule gaidi yako vipi, unanielewa? Which also ingekuwa a bit tricky, maana yake yule jamaa ana nini Dave sana, nataka Dave sana, ako na sira na senior Dave sana, pia hiyo ingekuwa tricky. So it's either Dave angerudi kule ile ule jamaa aone tu kuna mwenye gari karibu, hata kama bila kusa kuingia lakini the most important part of it, wangefunga yule jamaa kwa gari, wangemweka pingo. Hiyo ndio kazi ya pingo. Mwanamke ndio awekwi pingo ovyo ovyo, unless otherwise kuna shida, analeta shida. Lakini kusema ukweli, yule jangili alikuwa nafaa awekwe pingo. Kusema kweli, investigation imeenda sawa, lakini mumefail kwa vitu vitatu. Number one, kukosa kuweka jangili pingo. Number two, you took more time to arrest the criminal. Number three, mtu moja especially na Dave angerudi around mahali gari iko, manake criminal amejua kuendesha gari, na watu wengi wamelalamika wakasema, mbona Dave aliacha kifunguo kwa gari? Dave hakuacha kifunguo kwa gari, wacha nikwambie, yule jamaa ametoa waya akanyaga mafuta akaenda. So what are the ways? Huyu msichana amefanya kazi perfect sana, lakini kuna kitu imefail mahali hiyo kwenda hiyo gari imeenda. Hiyo ndio big mistake imefanyika, cause huwezi kuwa unashika huyu mwingine kwenda kule, ule imeenda, yule ameenda is going to be a threat kwa maisha senior Dave na yule msichana. Wacha nikuelezee, yule kijana pia ambaye umeshika huyo amesema hiyo sura sio familia, hiyo sura ni familia kwake. Inamaanisha Dave amejulikana places mingi sana. So kidnapping Dave is going to be very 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 easier if Dave hatakuwa na security. Hiyo ni namba nne. What are you going people to do? Mtaenda kufanya nini ili mpate gari yenu? Gari haina tracker. Gari haina tracker. So ile wakati mnaona gari inakuwa naenda, mngepanda gari ingine, hata pikipiki, mfuate hiyo gari, manake I know very well that hakuwa naweza enda far. Saa hii kitu huyu jamaa atafanya, ataenda tu for some distance, akifika mahali atavunja dirisha, atoke, aache hiyo gari. Manake kwenda na hiyo gari nayo ni ngumu, haizi enda nayo gari, mtapata na huyu jamaa ataenda. Je, are you people safe? Are you people safe? You are not safe at all, Senior Dave. Hata DCI wewe mwenyewe you are not safe. Remember mimi nilikwambia you are dealing with a dangerous criminal. Ndio maana nilisema Huyu jamaa mungefinya makende yake na pliers. Mungefinya. Mungefinya, mungepiga huyu jamaa hata nguvu ya kuendesha gari akose. Huyu jamaa mkupiga venye inastahili. Lakini mlijaribu mkashika yeye. After kushika yeye, umeshika mwingine. Instead muende nao wote, ule ametoroka. Na yule venye nilisema ye kazi yake nilikuwa auliwe tu, awachiliwe huko msituni, lakini ameenda. Je, mtampata aje? What are you going to do for you to get him? Hmm? Ameenda. Imeenda because of Dave asomangi comments za watu. Angekuwa mtu ambaye anasoma comments ama mtu ambaye ana listen for my analysis, hiyo gari haingeenda. Mimi nilisema kitambo, hii gari, huyu gaidi, wekeni pingo, muweke kwa nyuma huku. Maanake kusema kweli, huyu jamaa ana nguvu kushinda Fred, hakuna nguvu mingi sana. Fred amehusina tu na akili, lakini kwa nguvu, huyu jamaa ana nguvu, my friend, sio mtu hivi hivi. Hiyo ni mtu ambaye kupata senior anakuua, atakuua. Be ready for it. Atakuua. Be very careful. That guy gonna kill you. He gonna murder you, innocent lady you. Let's wait. Sina mengi la kusema, lakini mimi kitu kubwa na kuombea na ukue unasoma comments za watu, sikue wewe usomi comments, wewe unaenda tu, hiyo itakuumiza siku moja. Remember our mafans, that good people and that they can tell you what they know itafanyika. Subscribe, like, share.